Amedhamiria kufanya mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu. Uwekezaji wake unakwenda sambamba na dhamira yake. Uwekezaji katika eneo la miundombinu, uwekezaji katika kubadilisha maslahi ya walimu, uwekezaji katika kuimarisha ni miundombinu. Moja ya maelekezo yake Mheshimiwa Rais kwa wasaidizi wake ni sisi, ametutaka tutoe ushirikiano mkubwa kwa sekta binafsi, hasa skuli hizi binafsi. Anafahamu mchango mkubwa ambao unatolewa na skuli hizi hasa katika jamii. Leo hii nchi yetu ingekuwa hakuna skuli binafsi, maana yake hawa wote wangekuwa wanasomeshwa na serikali. Leo tuna wadau hawa wa sekta binafsi wanatusaidia katika uwekezaji huu wa elimu. Bado katika sekta hii ya umma ina changamoto. Sasa ingekuwa hakuna taasisi kama hizi LEERA na nyinginezo, mzigo huu leo wote ungeangukia kwa serikali. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ni washukuru LEERA pamoja na wadau wengine. Mwenyekiti, tupelekee salamu zetu, tuendelee kutusaidia katika kuhakikisha tunakwenda kuimarisha elimu yetu, tunakwenda kuendeleza gurudumu la maendeleo katika nchi yetu. Ndugu wahitimu, ndugu wazazi, leo sio siku ya maneno mengi. Leo ni siku ya furaha, lakini furaha hii itaendana na nasaha chache ambazo hizi sana zitakwenda kwa wanafunzi. Ndugu wanafunzi, mmemaliza mitihani ya kidato cha nne ambayo safari ilikuwa ndefu mpaka kufikia hapa, lakini kufikia hapo sio mwisho wa safari ya elimu. Tunafahamu wazee wenu leo hawa wana ndoto kubwa juu yenu kama watoto, ndio maana wanawekeza fedha, wanawekeza nguvu na maarifa ili kuhakikisha ndoto zenu zinakwenda kutimia. Niwaombe, mnapokwenda kumaliza kidato cha nne, sio mwisho wa safari. Nendeni mtaani mkapumzike kidogo. Hakikisheni hamwendi kushirikiana na watoto wa ovu, hamwendi kushirikiana na makundi ovu. Mmetoka katika skuli ambayo tayari imeshajenga jina katika visiwa vyetu. Haitopendeza umetoka mtaani unajulikana, unaenda kufanya ukorofi, ukajulikana ni mtoto ambayo umelelewa kutoka skuli ya LEERA. Haitopendeza, utaharibu jina la skuli, utaharibu ndoto zako na utaharibu ndoto za familia yako. Safari ya elimu hii mnahisi kama ni muda mrefu kufikia mafanikio, lakini nataka nikutieni moyo. Nililosimama hapa nilipita sehemu zote kama ambavyo mmepita nyinyi. Tulipita form 4, tukapita form 5, tukapita form 6, tukaenda na chuo, tukamaliza chuo, na leo tunasimama mbele ya hadhara hii, mbele ya wazee wetu pale wanatega sikio kutusikiliza. Kwa hiyo leo zamu yangu, lakini kesho ni zamu yenu. Nchi hii inaongozwa na sisi na sisi ndo nyinyi. Kwa endeleeni kukaza kamba katika kusoma. Kesho nyinyi ndo mtakuwa viongozi wa taifa hili. Kesho Zanzibar hii itakutegemeeni nyinyi. Nyinyi ndo madaktari, nyinyi ndo wavuvi, nyinyi ndo maloya, nyinyi ndo footballer, nyinyi ndo engineer, wanasiasa na wengineo. Lakini haya yote yanatokana na msingi mzuri ambao mlioandaliwa kutoka hapa LEERA. Kwa hiyo naombeni muyazingatie haya. Mengi yamesemwa hapa.
Vipi ambavyo mwende mukaishi wakati mnasubiri matokeo ya kidato cha nne ili kuendelea na masomo ya form 5 na form 6 ili kwenda vyuo vikuu.
Ambao kwa juhudi kubwa walionyesha ujasiri, uvumilivu kuweza kuhakikisha kwamba wanafika tamati ambayo ni leo hii mwaka 2024 wanapomaliza kidato cha nne. Ningependa kuwaambia wahitimu wetu hawa leo ni siku yenu ambayo inaashiria kilele cha kazi ngumu, kujitolea kwenu, kustahimili machungu na changamoto mbalimbali ambazo mlikubaliana nazo wakati wa kutafuta elimu yenu. Kama ambavyo mliyakubali mateso ya kutafuta elimu, ndivyo hivyo hivyo mnatakiwa mkapambane na changamoto za kimaisha kwenye jamii. Kumbukeni ya kwamba elimu si kupata maarifa tu, bali namna gani utaweza kuyatumia maarifa hayo ili uweze kujikomboa na kuleta matokeo chanya katika jamii. Kumbukeni mnakwenda mtaani ambapo kuna kundi kubwa la watu na wamewatazama kwa kigezo cha wasomi. Muda mwingi mlikuwa nasi na tukahakikisha tunakufunzeni maadili ambayo kwa hilo hatuna shaka nalo kabisa. Pale mnapoondoka na kutuacha, aidha kama mlivyopewa maadili na taaluma pamoja na malezi ya kiroho, enendeni mkaendeleze na kuwa kielelezo chema kwa wazazi, walezi na jamii itakayowazunguka. Hivyo basi, tumieni maarifa na ujuzi mliopata kuweza kusaidia jamii pale itakapowabidi kufanya hivyo, na wala msiziogope changamoto. Msiziogope changamoto mtakazokumbana nazo, bali zikabilini ili msaidie kuzitatua. Kipekee kabisa ni washukuru wakurugenzi wa skuli ya LEERA kwa kuwezesha mipango, mikakati na dira pamoja na kupanga na kupitisha mambo mbalimbali yenye lengo la kuhakikisha tunatoa elimu inayoendana na hali ya usasa, hususan kwenye eneo la matumizi ya TEHAMA. Mfano mzuri ni kwamba tunapoingia mwaka mpya 2025, kwa maana mwakani, skuli ya LEERA itakuwa na mfumo mipya kadha wa kadha. Kwa upande wa msingi tutakuwa na mfumo wa STEM, Abacus na Robotics. Hizi zote zitafundishwa kwa shule za msingi. Lakini shule yetu ya sekondari tutakuwa na mfumo unaitwa Quest. Mfumo huu ama mifumo yote hii ni kuwawezesha wanafunzi kupata elimu kupitia njia za teknolojia. Kama mnavyojua sasa hivi ulimwengu unazidi kukua, teknolojia inashika hatamu, na sisi LEERA tunawaunganisha watoto waweze kutumia teknolojia hiyo kupata elimu.
Tumehitimu na shughuli imeenda vizuri sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tushukuru uongozi wa LEERA, tushukuru wazazi wetu, tushukuru wote walioshiriki. Nawahusia wanafunzi wenzangu ambao wanakaribia kuhitimu kidato cha nne kwamba tusomeni kwa bidii. Elimu ni ufunguo, elimu ni maisha. Tupambaneni, tumwamini Mwenyezi Mungu, tusome, yeye atatusaidia kumalizia sehemu iliyobaki. Pia tuwe wenye heshima hata tutakapotoka mtaani, maana kumaliza kidato cha nne sio kumaliza skuli, ndugu zangu. Kwa hiyo tusomeni kwa bidii, tupambaneni na tusaidieni wazazi, tusaidieni watu wengine, tuwe na nidhamu.
Kiukweli, ili kufika hapa, ili kufikia malengo yako uliojiwekea, kitu cha kwanza unatakiwa umtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio mwenye uwezo wa kila kitu. Baada ya hapo, ushirikiano ndio kitu cha muhimu. Watu wanatakiwa washirikiane katika masomo yao ili waweze kufaulu.